Yote.
Na kwa hiyo ni kuyaua mapito, yaani maana yake mambo yake, kupitia Biblia nyingine, mambo yangu yote, plani zangu zote mnataka kuziua. Ehe.
Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu.
Sikia, wameweka alama kuzunguka nyayo ya miguu yako, wameweka alama nyayo za miguu yako, wameweka alama nyayo za miguu yako.
Yes.
Sikia, mtu yeyote akamata nafsi yako ili wewe usonge mbele. Hata wale ambao wameshaenda kwa sangoma watakwambia tu kachukua nyao zake mchanga, wanajua ule mchanga wachanganya kitu gani hawajui, lakini kwambie ule mchanga ni kama signal, wameweka signal, yale maneno yanayonuiza mle, iwe ni kwenye kichungwa kwa wapi, unanuiza yale kwamba namfunga huyu asiendelee, asiendelee, yale ndio yana touch maki.
Yes.
Umeingia mkataba wewe na mapepo kwamba sikia, tafanya agreement, mtoto nataka gani? Damu ya kuku, damu ya ndege, damu ya mnyama. Sikiliza, chukua nafsi yake kwa kutumia nyao zake. Wanachukua ile nyao, wakichukua nyao wanaingiza kule, wataweka damu, wataweka vitu mbalimbali wanavyojua, wanakwambia haya, tamka, tamka, wanakuwekea pale mdomo, wanatamka sasa. Nakwambia kwa kuanzia leo huyu mtu asifanikiwe, akifanya biashara ifeli, akifanya kila kitu anaweka pale yale maneno pepo yanakwenda pap. Na ndio maana ukija kufanya deliverance yako pepo utasikia tu fulani amenituma, fulani amenituma, unashangaa ah, kwani yeye ndio mhusika?
Yes.
Lakini no, yule mganga kienyeji katoka pembeni kama vile agent. Yeye ndo anakuunganishia, dalali anakuunganishia kati ya wewe mhusika na ile mapepo. Unashangaa namna gani? Kila ukihenya ufanya hivi unashangaa mambo huende, kumbe wamekamata nafsi zako, wameshika miguu. Na miguu inakaa gani? Miguu haiko angani, iko wapi? Miguu inakanyaga ardhi. Ardhi, chukua ule mchanga. Sasa leta ule mchanga, pap, wanakamata ardhi. Sikiliza ile vita iliyotokea katika Ufunuo, Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, akaona wanawake, akaona mwanamke anapigana na mtoto, joka anataka kuchukua mtoto. Baada ya pale akasema hatari. Ile joka likamwaga moto, yani likapiga moto, likapiga na mto. Ule mto kama ujae, baada ya kujaa tu pale yule azame apigiwe. Lakini kaona ardhi ikasema hapana, huyu mtoto mwanaume hatuwezi kuja, ardhi kameza.
Yes. Woo.
Maana nini? Aitengeneza distance. Asema ukiangalia kule joka, asema mapigano, mguu mmoja uko pale sehemu ya bahari.